Nikapost kwenye page yangu kwamba Elie Mpanzu tumemsainisha miaka 3. Mohamed Dewji Mo amezamiria kuwa watu uwanjani hapa. Kushoto aliye una Joshua Mutale, kulia una Elie Mpanzu, mbele una Faisal Abdalla Fei Toto, eneo la kiungo namba 10. Mtu wa mwisho una Leonel Ateba. Kuna watu toma maji hapa na watu hapa.
Tuje kwenye performance ya MVP wa Ivory Coast leo.
Jean Charles Ahoua amecheza vizuri sana. Yes, amecheza vizuri. Japo alikuwa delayment moment fulani, kuna wakati alikuwa iko slow kuna eneo la kufanya maamuzi. Lakini leo Olo Nyora amecheza vizuri kuna eneo lake la playmaker. Ametengeneza nafasi mbili umeona za goli. Lakini namna ambavyo anafanya quick transition kuna eneo la ushambuliaji, mimi leo nimependa, japo kuna wakati alikuwa yuko very slow, lakini Jean Charles Ahoua bonge moja mchezaji. Ila leo mwalimu angekuwa mkatili, angemtia Awesu pale mbele, ungeona leo shughuli.
Spider Kamara leo. Top save dakika za mwisho.
Huyo ndio golikipa bora wa Afrika kwa sasa, na hii tuzo nimempigia simu rafiki yangu rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe, nimemwambia tuzo ya golikipa bora wa Afrika unaikawiza nini kumgawia? Golikipa wake ni huyu Musa Kamara, umeona kafanya save tatu za wazi. Wow, what a goalkeeper! Ni golikipa wa kiwango cha hali ya juu sana. Huyu golikipa hata Manchester United hadaka.
Kamara anamtoa Onana.
Kabisa. Makofi, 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 makofi.
Anamtoa Onana.
Mtange swali.
Kabisa mtona.
Unazungumziaje morali ya wachezaji wa leo, appetite yani wachezaji jinsi walivyoingia na morali, unazungumziaje?
Leo ilikuwa lazima tushinde. Ukiangalia mchezo tumeanza kwa low tempo, maana yake nini? Lazima uanze kumsoma mpinzani wako amekuja na tactical approach ya aina gani. Inawezekana ukafunguka, ukafungua. Ndio maana mwalimu Fadlu akamwambia hapana, slow down tempo, chezeni mpira wa kawaida. Wakati huo mnawasoma wamekuja na mfumo aina gani. Kwa hiyo okay, wamekuja na defensive system, wamekuja na defensive formation, mfumo wa kuzuia kwenye eneo lao la nyuma, wanakaa watu 9 mpaka 8 nyuma mpira. Mwalimu akamwambia si unaona wanazuia zaidi nyuma, maana yake kuifungua defense yao inahitaji akili ya hali ya juu, inahitaji viungo washambuliaji wa nyumbulifu wakubwa kama Jean Charles Ahoua kuifungua defense yao. Kwa hiyo subirini, msiwe na haraka. Wakafanya counter attack press moja wakapata bao, si unaona? Yes, kupitia Kisoni Maduru.
Leo tumeona.
Mwalimu akamwambia si unaona, heshimuni kile anachoelekeza, chezeni slow but you wakati huo muendelee kubadilika kulingana na mpira na muda unavyoenda, moment ya mchezo. Na wao ukaona mwalimu kaswitch, baadaye umeona wakaingia kwa mfumo, tumewapiga za shavu. Leo wanalilia vyumbani kule, kamasi zinatoka.
Leo Simba imeshinda 3-1. Unaiona wapi mchezo wa leo? Unatafsiri nini katika hatua ya makundi? Imeenda makundi Simba, game ya leo imetoa 3-1. Unaiona wapi Simba katika hatua ya makundi?
Makundi sisi hatujawahi kuferi. Tumeingia makundi na tutafanikiwa kufaulu. Maana yake makundi na michezo 6, michezo mitatu ya nyumbani, hiyo ni alama 9 tunapata. Tunakwenda kucheza mchezo mmoja wa ugenini wa kushinda au kutoa draw moja. Maana yake alama 10, tutamaliza nafasi ya pili au ya kwanza na hatimaye tutafuzu. Hatujawahi kuferi kwenye makundi na hatujawahi kuferi kuingia robo finali. Labda iwe bahati mbaya. Kwa namna ambayo tumejiandaa wachezaji hawa, na kwa sababu Elie Mpanzu tumeshamsajili, tumempa miaka 3. Makundi ukipiga hesabu sasa hivi ratiba itasimama ya shirikisho. Kuna mashindano ya CHAN yako mbele yetu, kuna African Football League iko mbele yetu, kuna mashindano ya qualification ya AFCON yako mbele yetu. Kwa ratiba itakuwa imeingiliana na ratiba ya CAF na FIFA. Inawezekana makundi tutaanza mwezi wa 11 mwishoni mpaka mwezi wa 12 ambako Elie Mpanzu atakuwa tayari amepewa certificate ya kutumikia klabu ya Simba na atakuwa ndani
Tukizungumzia game moja moja,
Kuingia kwa Elia Mpanzu ni moja kwa moja anaenda kucheza kama first number 9 kwenye kikosi cha Simba.
kabisa. Elie Mpanzu akiingia, nilikuwa pale juu nilikuwa namsikiliza CEO wa klabu ya Simba Uwayezu Franco Regis pale juu jukwaa kuu ambako nilikuwa nimekaa. Pembeni yangu alikuwa amekaa Lionel amekaa Mpanzu ambaye tumemsajili jana juzi. Nilikuwa nasikia anasema Mpanzu atakuwa anatumika kama force number 9, maana yake atakuwa anaanzia winga ya kulia, winga ya kushoto kuna Joshua Mutale, mbele pale kiungo mshambuliaji Saidi Teni atakuwepo Jean Charles Ahoua au Awesu Ali Awesu mtoto Kinondoni, alafu mchezaji wa mwisho ni Steven Desse Mukwala au Leonel Ateba. Hiyo Simba hata aje Barcelona atafungwa kama amesimama.
unazungumziaje performance ya Joshua Mutale? Game iliyopita watu walimbeza sana kwa kiwango chake tofauti na zeo alivyochukuliwa.
Leo amecheza vizuri kwa nafasi yake, umeona amejitahidi kutengeneza hatari kwenye eneo la juu. Unajua shida ni kutengeneza hatari. Mchezaji akiwa msumbufu ndio inakuwa faida kwa timu. Leo alikuwa msumbufu, kuna moment alikuwa msumbufu sana, lakini kuna moment amedelay kutengeneza nafasi au kutoa nafasi ili mtu wa mwisho aweze kufunga. Kuna makosa kidogo kidogo ambayo bado anayo, tunaamini haya mapungufu ambayo ameonyesha, akirudi Mo Simba Arena kwa training ground atafanyia kazi na atakuwa bora zaidi.
Kamtola Kibudi dakika 15 za mwisho, alafu akaingia Charles Ahoua.
Kibu Denis Kibu.
Baada ya kuingia yeye sasa akaingia na Ngoma, wakaimarisha hii sehemu ya nyuma. Hapa mbele ikabaki sasa Barua akipata mpira lazima afunge au Ateba. Maana Ateba sasa hivi anaitwa international. International Ateba alifunga goli zuri, mwamuzi sio kwa sababu gani kakataa. Bonge la goli lakini kakataa goli.
Kiupande wako ile ilikuwa si offside.
Sio offside, ilikuwa goli zuri kabisa ile kafunga. Kwa hiyo siku hii ya leo mwalimu katuonyesha ukubwa wake na ukubwa wa Simba Sports Club. Kwa taarifa yenu, ndio mechi ambayo ilikuwa inafuatiliwa barani Afrika peke yake. Simba anacheza shirikisho, lakini ndio mechi ilikuwa inafuatiliwa barani Afrika zima. Maana yake nini? Simba ni timu ya saba kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo ilikuwa inafuatiliwa na watu wengi bara zima la Afrika. Kwa hiyo leo tumeingia makundi, hatukuingia makundi kwa kubahatisha. Tumeingia makundi maana sisi ni timu kubwa barani Afrika.
Mchungaji, leo Fadlu alikuwa bora sehemu gani?
Yeah. Nani?
Mwalimu alikuwa bora sehemu gani?
Mwalimu alikuwa bora kwa aina ya mbinu alizoingia nazo kwenye kuzuia, upande wa viungo na upande wa washambuliaji. Yeye hii plani alizokuja nazo, na sisi jinsi tunamwazia washabiki tumelalamika sana kwa nini ametoka nani Kibu Denis, lakini mwalimu ameingia kimbinu zaidi. Kimbinu zaidi kwamba azuie, kapata ushindi, likitokea na kutokea timu tunashinda. Kwa hiyo tunapata goli tatu barani Afrika, tumefurahi zaidi. Na bara Afrika sasa hivi wanasema timu wanayojua barani Afrika leo imeshinda Simba Sports Club ambayo imebaki barani Afrika ya.
Mgeni rasmi umemwona?
Ya Kagoma kama kawaida yake, sio mtu wa doubt tena. Kagoma ni kitu ambacho anakionyesha kitu kikubwa. Maana Kagoma sasa hivi ndio mchezaji ambaye atakuwa tegemeo ndani ya national team. Hata Barua atakuwa tegemeo ndani ya nini? Ya national team kwa jinsi tulivyowaona siku ya leo. Mpaka kijiri. Baya zaidi kuna kipa huyo sitaki kumsema.
Nani?
Huyo kipa sitaki hata kumzungumza.
Sema hata kidogo.
Ni kipa wa peke yake barani Afrika. Kanitolea goli. Goli kwa anaenda kanitolea. Yule ndo anaitwa Musa nani? Bwana, kuna kazi tena mpaka leo baki mpaka hapa. Tupigeni Simba makofi jamani.
Hivi Elia Mpanzu kaonekana juu kwani pale.
Makofi Simba siku ya leo. Simba afanye kumana. Au huo ni moto mwingine ambao unakuja. Huo ni moto ambao ni shadogo utaingia ndani ya Simba Sports Club. Simba itakliki barani Afrika, hakuna mtu ataweza kuizuia Simba Sports Club. Hao waliobaki hao walikutana na watu ambao washajifia.
Watatapika uwanjani.
Watu washakufa.
Wakimbizi, kambi ya wakimbizi.
Sisi tumecheza na timu ambayo ilikuwa inahitaji nini? Inahitaji matokeo na timu nzuri. Imefungwa kwa kiwango, imefungwa kwa uwezo wa mwalimu, imefungwa kwa mbinu mwalimu aweza kuja nazo ndani ya Simba Sports Club.
Timu gani ilikuwa imejifia?
Hatuchezi na timu za Sakosi.
Wanajulikana bila hata kuwauliza.
Sakosi ile sio benki, Sakosi.
Tuwapigie Simba makofi mara ya mwisho. Pigeni makofi kwa ajili ya Simba Sports Club. Asanteni sana, Mungu awabariki sana siku ya leo. Na nimezunguka.
Leo tu wamemwekea milioni 70. Kuna watu wamemwekea milioni 30. Hiyo milioni 30 yenyewe inatoka nusu nusu. Milioni 70 inatoka yote mzima mzima. Hata na miwani yako hii itakuwa akili yako itakuwa mbovu. Yaani milioni 30 inatoka nusu, nusu nusu. Milioni 70 watu wanaishia mzima.
Mali kauli. Huko 30.
Hata kama wakala akawa mjomba wako, hata mama yako mzazi, utamwambia mama, nisamee, tutakuja nyumbani kuongea, lakini kuna jambo limetokea kubwa.
Ndio.
Yaani hata awe wakala baba mzazi au mama, kuna watu wanatoa 30, kuna watu wanatoa 70. Utamwambia mama, sawa wakala wangu, kuna timu imenitafutia inatoa milioni 30, alafu kuna timu haina wakala lakini inatoa milioni 70. Utamwambia mama, niache kidogo, tutakuja nyumbani kuongea.
Ndio.
Kuna watu wametoa mzima mzima
Sawa, turudi kwenye kiwango chake kwa siku ya leo.
kama ulivyoona. Yaani ukiona kocha kashuka mchini Tanzania, kaja na ndege, kaja na benchi la ufundi, alafu yani kaangalia midfield wote, mechi mbili anamwamini Yusuf Kagoma kwamba wewe kwenye kikosi changu ya kunipeleka nchi hadi utaanza, basi huyo mtu ana kitu. Yaani mechi mbili kocha kaja na benchi yake la ufundi, kaja na wachezaji, kaangalia baadhi ya Afrika, kamweka Yusuf Kagoma, kamwambia wewe utanipeleka kwenye nchi hadi. Yusuf Kagoma the best midfield mpaka sasa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ubaya ubwela.
Mmekubali.
Ubaya.